الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Mwenyezi Mungu anajua mimba bebayo kila mwanamke na kinachopunguka na kuzidi matumboni, na kila kitu kwake ni kwa kipimo.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Yeye ndiye mwenye kujua yanayoonekana na yasiyoonekana, mkuu aliyetukuka.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Ni sawa anayeficha kauli yake kati yenu na anayedhihirisha, na anayejibanza usiku na anayetembea jahara mchana.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake linamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka wabadili wao yaliyomo nafsini mwao. Na Mwenyezi Mungu anapowatakia watu adhabu, hakuna cha kuzuia wala hawana mlinzi yeyote badala yake.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال
Yeye ndiye anayekuonyesheni umeme kwa hofu na tamaa na huyaleta mawingu mazito.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Na radi inamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kumhimidi, na malaika pia kwa kumhofu. Naye hupeleka mapigo ya radi yakampata amtakaye. Nao wanabishana juu ya Mwenyezi Mungu, na yeye ni mwenye adhabu kali.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa kuombwa kweli ni yeye tu, na hao wanaowaomba badala yake hawawajibu chochote, bali ni kama mwenye kunyosha viganja vyake kwenye maji ili yafike kinywani mwake, lakini hayafiki. Na maombi ya makafiri hayako ila katika upotovu.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Na viliomo mbinguni na katika ardhi vinamsujudia Mwenyezi Mungu tu vikitaka visitake, na pia vivuli vyao asubuhi na jioni.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Sema, ni nani Mola mlezi wa mbingu na ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu. Sema, basi je, mnawafanya wenginewe badala yake kuwa ni walinzi nao hawajifai wenyewe kwa jema wala baya? Sema, hebu kipofu na mwenye kuona huwa sawa? Au hebu huwa sawa giza na mwangaza? Au wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika walioumba kama alivyoumba yeye na viumbe hivyo vikawadanganyikia? Sema, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, na yeye ni mmoja mwenye kushinda.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Ameteremsha maji kutoka mbinguni na mabonde yakamiminika maji kwa kadri yake. Na mafuriko yakachukua mapovu yaliyokusanyika juu yake. Na kutokana na wanavyoyayusha katika moto kwa kutaka mapambo au vyombo kutokea povu vile vile. Namna hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo anavyopiga mifano ya haki na batil. Basi lile povu linapita kama takataka tu basi. Ama kinachowafaa watu hubaki kwenye ardhi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopiga mifano.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Waliomuitikia Mola wao mlezi watapata wema, na wasiomuitikia hata wangelikuwa navyo vyote viliomo katika ardhi na mfano wa hivyo, bila shaka wangelivitoa kujikombolea. Hao watapata hisabu mbaya kabisa, na makao yao ni Jahannam, na hapo ni pahala pabaya mno.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Aliyempa mtume huo muujiza mkubwa kabisa ni yeye anayejua kila kitu na anazijua nafsi za binadamu tangu kuumbwa kwao kutokana na mbegu za uzazi katika tumbo la mama mpaka wakati wa kufa kwao. Basi yeye anayejua mimba anayoichukua kila mwanamke kama ni mume au mke, kinachopunguka tumboni na kilichozidi wakati mpaka utimie muda wa mimba na mtoto akamilike kukua azaliwe. Kila kitu kwake yeye subhanahu kina kipimo maalum na muda maalum. Yeye anayajua ya ghaibu tusiyoyahisi na tunayoshuhudia kwa ujuzi zaidi kuliko tunavyoshuhudia sisi na kuona.
Na yeye subhanahu ni mwenye shani kubwa iliyotukuka juu ya kila kiumbe. Anazijua hali zenu zote katika maisha yenu na maneno yenu na vitendo vyenu vyote. Basi anayajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza, vitendo na maneno. Na anajua vile mnavyojificha usiku na kujitokeza mchana, na yote ni sawa katika ujuzi wake. Na Mwenyezi Mungu alitakasika ndiye anayekuhifadhini. Kila mtu anao malaika wanaomlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu na wanapeana zamu kumlinda mbele na nyuma yake. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu habadilishi hali ya watu kutoka shida kwenda neema na kutoka nguvu wakawa dhaifu mpaka wao wenyewe wageuze walionayo kufuatana na hali wanayoiendea. Na Mwenyezi Mungu akitaka kuwateremshia watu maovu basi hawana wa kuwanusuru, ataiwalinda na amri yake, wala wa kuwatazamia mambo yao kuwakinga na yatayowateremkia. Na uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika ulimwengu unaonekana wazi na athari zake zipo dhahir. Ni yeye anayekuonesheni umeme kwa kutisheni kuona au mkahofu isikujieni mvua wakati msiohitaji kakuharibieni mazao. Au mkatumai kwa umeme itakuja mvua kubwa mnayohitajia kwa maslaha ya ukulima. Ni yeye anayefanya mawingu yaliyojaa mvua. Na hakika radi zinamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu uliotimia, mpaka ikawa sauti yake mnayoisikia ni kama kwamba inamtakasa na kumsabihi kwa kumhimidi, kumsifu na kumshukuru kwa kuumba kwake kama ni ishara ya unyenyekevu wake. Na vile vile roho safi msizoziona, yani malaika, pia zinamtakasa yeye. Na yeye ndiye anayepeleka moto wa radi unaounguza ukampata mtakaye. Na juu ya kuwepo ishara hizi zinazoonekana zenye dalili ya uwezo wake Subhanahu, wao bado wanabisha shani ya Mwenyezi Mungu alitakasika. Na yeye ni mwenye nguvu kubwa za kuvipinga vitimbi vya maadui. Na hayo masanamu wanayoyaomba kwa woga na kutafuta amani badala ya Mwenyezi Mungu pekee hayawajibu wito na maombi yao. Hali yao ni kama mwenye kukunjua kiganja chake akinge maji ya kunywa na kiganja kisifike mdomoni. Na hali yao ikiwa ni hii, basi hizo dua zao haziwi la kupotea na kuhasirika. Na vyote vilivyomo mbinguni na duniani, vitu, watu, majini na malaika vinamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa matakwa yake na utukufu wake, vikitaka visitake. Hata vivuli vyao kadhalika, vikirefuka na kufupika kwa mujibu wa nyakati za mchana, adhuhuri na jioni, kwa kufuata anavyoamrisha Mwenyezi Mungu na anavyokataza. Mwenyezi Mungu amemwamrisha nabii wake ajadiliane na washirikina kwa kuwaongoa na kuwabainishia. Akamwambia, ewe nabii, waambie nani aliyeziumba mbingu na ardhi, na ndiye mwenye kuzilinda na mwenye kuviendesha viliomo humo. Tena uwaeleze jawabu iliyo sawa hiyo wanayoishindania, waambie, huyo ni Mwenyezi Mungu anayeabudiwa kwa haki, hana mwinginewe. Basi ni wajibu wenu mumwabudu yeye peke yake. Tena waambie, mnaziona dalili zilizothibiti zinazoonyesha uumbaji wake kila kitu peke yake. Na juu ya hivyo mnawafanya masanamu kuwa ni miungu bila ya kukubali kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na haya masanamu hayajifai wenyewe kheri wala shari. Vipi basi mnafanya sawa na muumba mwenye kupanga? Nyinyi mnafanya sawa baina ya muumba wa kila kitu na asiyemiliki kitu. Mmekuwa kama anayefanya sawa baina viwili vinavyogongana. Basi hebu ni sawa baina ya mwenye kuona na asiyeona. Je, giza totoro na mwangaza unaoangaa ni sawa? Je, usawa huo unaingia akilini mwao? Au upotovu wao umepita hadi hata wanadai kuwa hayo masanamu yao ni washirika wa Mwenyezi Mungu katika kuumba na kupanga, hata yakawadanganyikia wasijue mambo ya uumbaji kama walivyopotea katika kuabudu. Waambie we nabii, Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye muumba wa kila kiliopo, na yeye ni pekee yake katika kuumba na kuabudiwa, mwenye kushinda kila kitu. Na hakika neema zake mtukufu mnaziona, na masanamu yenu hayana athari yoyote katika neema hizo. Yeye ndiye anayekuteremshieni mvua kutoka kwenye mawingu na mito na mabonde yakamiminika maji, kila kitu kwa kadiri yake aliyoikadiria Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili ya kuzalisha mimea Na matunda ya miti. Na mito inapomiminika hubeba juu yake visiokuwa na manufaa, na huwa katika hivyo venye nafuu hubakia na visio na faida hupita. Mfano wa hayo ni haki na batili, kweli na uongo. Haki hubakia na batili ikapita. Na katika madeni yanayoyayushwa kwa moto wa kufanyia mapambo kama dhahabu na fedha, na yanayotumiwa kwa manufaa mengine kama chuma na shaba, kadhalika sehemu isiyo na faida huwa juu kama povu na hutupwa, na yenye nafuu ndiyo hubakia. Kadhalika katika imani potovu hupita na iliyo ya kweli hubakia. Kwa mfano kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu anabainisha ukweli wa mambo na upiganisha mifano hii kwa hii ili yote yabainike wazi. Watu kwa mujibu wa kupokea kwao uongofu ni mafungu mawili. Fungu moja lililoitikia wito Mwenyezi Mungu muumba mwenye kupanga, hilo litapata malipo mema duniani na akhera. Fungu jingine lisiloitikia wito aliyewaumba, hawa watapata malipo maovu akhera. Na lau kuwa wanamiliki kila kiliomo duniani na mfano wake mara ya pili, hawawezi kujikinga na hayo malipo maovu. Lakini watapata kumiliki hayo. Kwa hivyo yao wao ni hisabu ya kuwaudhi, na wataishia katika jahanamu, na huko ni pahali paovu mno pa kuishi.